Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, share na kucomment. Sasa Harmonize ameweza kujipa zawadi mwenyewe kama ujuavyo kwamba Harmonize ni msanii mwenye pesa na ameweza kununua gari kali sana, gari ambalo linagharimu takriban milioni 100 au 80. Sasa inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameingia katika shida sana, au sio? Katika shida ya mapenzi, na kama unavyojua ni kwamba Harmonize aliweza kuwa na mahusiano na Kajala, lakini kwa namna moja ama nyingine Kajala hakumpa kile anachokihitaji Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ameamua kupunguza stress na kuweza kupiga picha katika gari yake. Inasemekana kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine ameamua kujinunulia Range mpya kabisa, au sio? Na tunaona Range hiyo haina plate number, yani haina plate number, na tunaona ameweza kuipost katika Instagram yake. Sasa tunajua Harmonize ameonekana akifanya vitu vingi sana. Mfano amekuwa akipenda mchezo wa golf, na katika picha hiyo tunaona akimepiga picha mbele ya gari yake, ni Range Rover, yani Land Rover, lakini mbele akiwa kati na zile fimbo za mchezo wa golf, na pale chini akiandika mtoto mdogo, yani jembe ni jembe, ni mtoto mdogo sana kwenye michezo, au sio? Manake huwa anacheza michezo hiyo na tajiri jembe ni jembe, au sio? Kwa kuwa tunajua huyu ni meneja yake ambaye kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakishirikiana katika vitu mbalimbali, lakini hasa vya kimuziki, na pia tunaona Jembe ni Jembe ni mmoja ya jamaa ambaye kwa namna moja ama nyingine amemsupport Harmonize since day one, au sio? Since day one, na amekuwa akimsaidia vitu vingi sana Harmonize. Kwa hiyo inasemekana kwamba Harmonize pamoja na Jembe ni Jembe ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya vitu vikubwa sana, na pia tunaona hata kutoka katika record label ya WCB ni Jembe ni Jembe ndiye aliyeweza kutoa pesa na kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanikiwa Harmonize kuweza kutoka katika ngoma hii, kwa katika record label hiyo. Kwa hiyo tunaona Harmonize kununua gari hii inaweza kusema kwamba ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukitizama ni kwamba aliwahi kununua Range mbili ambazo zote zilikuwa zina plate number ya Kajala, au sio? Na pia tunaona Harmonize gari moja tunaona amemwachia Kajala aendeshe, kwa sababu tunaona Kajala baada ya kuachana na Harmonize, lakini bado anazunguka na Range yake, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Kajala still bado anampenda Harmonize, lakini ndio hivyo tena, kwa sababu tunaona kwa sababu Harmonize ameweza kutumia fursa kuweza kumnunulia gari mpenzi wake, lakini sasa tunaona gari hii ni mpya kabisa, yani hii ni brand new, na tunaona ni gari ambayo ina uwezo mkubwa sana, na tunaona ni gari ya pesa ndefu. Kibongo bongo hapa unaweza kupata kwa milioni 80 hadi 100. Kwa hiyo Harmonize ameonekana kupiga picha katika gari hiyo. Na anaweza kueleza kitu kimoja ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye baada ya kutoka WCB tumeona amekuwa akiishi katika maisha ya uhuru sana. Anafanya kile kitu anachokitaka, anaimba nyimbo ambazo yeye mwenyewe anazipenda, au si bwana, na kwa ajili ya mashabiki zake. Lakini tunaona usiku wa leo ameweza kuachia ngoma yake ya Single Again, nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine ameweza kuelezea kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Na hata hivyo tunaona katika ngoma hiyo ameweza kuelezea kwamba aliingia katika mahusiano na mtu alikuwa anampenda sana, lakini mwisho wa siku mtu huyo akaweza kumwangusha, kwa sababu aliweza kumwambia hadi mama yake kwamba yupo katika mahusiano na mtu fulani, lakini mama yake akamwambia hapana, usifanye kitu kama hicho kwa sababu ni bado sana. Na pia inaonekana kabisa kwamba hakusikiliza ushauri wa mama yake. Ubishi nao sio mzuri. Kwa hiyo kilichokuja kumkuta ndo kama haya tunasikia kwamba amemwagana na Kajala. Kwa hiyo vijembe vinazidi kutupwa katika mitandao ya kijamii, na pia katika ngoma hiyo ameweza kuelezea vitu vingi. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Harmonize ameamua kujipa tu zawadi yake mwenyewe kwa ajili tu ya kuweza Kumsahau Kajala, au sio? Yani amsahau Kajala ili mambo mengine yaendelee, aweze hata kuimba na vitu kama hivyo. Ndio maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.